Nchi yetu mkaa unatumika zaidi pale palipo na umeme zaidi, sababu Dar es Salaam, katika maeneo ambayo umeme umefika kwenye kila mtaa ni Dar es Salaam. Katika maeneo ambayo gesi ipo LPG na gesi ile inayosemekana inaweza kusaidia itafika kwa urahisi na imefika ni Dar es Salaam. Lakini asilimia zaidi ya 60 ya mkaa unatumika Tanzania unatumika Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwepo kwa umeme na kusambaa kwa umeme kwa kasi sio sababu ya kutufanya tuache kutafakari njia na maarifa na mbinu za kusaidia kupata nishati ya kupikia. Kwa hilo ni muhimu kuliweka. Lakini pia katika kujadili pia ni muhimu kutambua kwamba kuna umaskini wa nishati ambayo ni dhana mpya, kwamba watu tunatofautiana kati ya tajiri na maskini kutokana na aina, kiwango cha nishati tunayotumia. Na kwetu hapa maskini ndio wanalipa zaidi kwa nishati ya kupikia kuliko matajiri. Na hata kwenye huo mkaa, mimi niliyesimama mbele yenu huwa natumia mkaa. Well, mke wangu ndo huwa anasema nitafute mkaa. Na wengine hapa pia tunafanya hivyo. Na wote tuliomo humu tukitumia mkaa tuna uwezo wa kununua mkaa kwa gunia. Lakini watu wengi wa kiwango kipato cha chini wananunua mkaa kwa mlo. Wakati wa chai wananunua mkaa wa shilingi 1500, 1800, chakula cha mchana mkaa wa shilingi 2000. Kwa mtu wa kipato cha chini anaweza akatumia mpaka shilingi 4000 kwa siku kwa nishati ya kupikia. Kwa mwezi ni pesa nyingi kuliko ninazotumia mimi kwa gesi na kwa mkaa. Kwa hiyo hii dhana kwamba ni nishati ya maskini, lakini ni nishati inayoongeza umaskini kwa maskini. Kwa hiyo tunao wajibu pia, sio tu kwa mazingira, bali hata katika kujenga haki na usawa katika jamii yetu.
Mimi nataka niwaulize na namfikirie, sitaki jibu lenu, lakini mniambie mtu mmoja anayechoma mikaa ambaye baadaye akawa tajiri. Hakuna hata mmoja, kwa sababu wanafanya kazi ambayo hata Mwenyezi Mungu hataki. It is the most sinful thing to do. Lakini unajua lazima tuwe watu wazuri, tuseme vizuri, basi mnisamehe tu. Lakini kuchoma mkaa ni moja ya vitu ambavyo vinaondoa miti kwenye surface ya nchi yetu kuliko kitu kingine chochote. Na bahati mbaya, zamani tulikuwa tunadhani mkaa unaochomwa mwingi unakuja Dar es Salaam na mwingi unakwenda Mwanza na mwingi unaenda Morogoro, Dodoma na miji mikubwa mingine. Bahati mbaya sasa hivi mkaa mwingi unaochomwa unasafirishwa nje, na kuna bandari bubu katika bahari ya Hindi zaidi ya 32. Wakati tumefanya utafiti mwaka 2007 zilikuwa zaidi ya 32 bandari bubu, na bandari hizi zinapeleka mkaa unatoka kwenye pwani hii ya Tanzania bara inakwenda Zanzibar. Ikifika pale inaandikiwa sasa bill of lading, maana mkaa ni kitu kizuri sana cha kuchomea nyama, basi unapelekwa Arabuni, Oman, United Arab Emirates, Saudia, unapelekwa huko. Mkaa mwingi kweli kweli. Mkaa mwingine huku baharini juu kwa juu unapelekwa Mombasa, na kule unakuwa rebagged as produce of Kenya, na unasafirishwa mpaka kwa European Union, unaingia kule kama bidhaa adimu sana na nzuri ya kufanyia barbecue. Kwa hiyo our ecosystems are being plundered and destroyed kusaidia watu wengine, na wala haitusaidii sisi wenyewe. Sasa kitu kimoja ambacho I am certainly going to do, nitabadilisha Ushuru na kodi za mkaa ili uwe ghali sana na ushindikane kupeleka huko wanakopeleka. Lakini hata hapa kwetu ukijiuliza maswali kama alivyokuwa anasema January, the most important thing ambayo tutafanya ni kurekebisha gharama za kuzalisha mkaa, kwa sababu mkaa huu tunajidanganya bure, ni ghali sana kupita gesi, na ni vizuri kuufanya ghali zaidi ili uondoke kabisa kwenye business, kwa sababu unatutia umaskini, unaharibu mazingira yetu ya kuishi, unaongeza kansa na mambo mengine mengi sana, na sisi wenyewe tunadhani kwamba tunawasaidia hawa watu wanaofanya, lakini hata Mwenyezi Mungu hapendi jinsi kitu ambacho wanafanya. Jambo moja ambalo kwa uhakika hatujafanya ni utafiti wa kutosha katika kutengeneza mkaa. Ndugu zangu, uchafu wote huu wa Dar es Salaam unaweza kubadilishwa ukawa mkaa. Majani yote yanayokauka na kuchoma misitu yetu yanaweza kutengenezwa mkaa. Na kwa sababu hiyo tunaweza kusema kabisa hatujafanya juhudi ya kutosha ya kutafuta nishati mbadala. Na nishati hiyo sio lazima tuondokane na mkaa kabisa, ila tubadilishe malighafi ya kutengenezea mkaa. Na uchafu wa Dar es Salaam ungekuwa umepata thamani ukanunuliwa, na Dar es Salaam ingekuwa safi sana, na Mwanza ingekuwa safi sana, na Arusha ingekuwa safi sana, na miji yetu mingine. Lakini kwa sababu tumeamini kabisa kwamba mkaa lazima uwe kutoka kwenye magogo, ndio maana na uchafu huku mjini hauna thamani, na kwa sababu hiyo miji yetu inaendelea na uchafu na sisi wenyewe tunaendelea kupata magonjwa. Majani haya ambayo yanakauka mengi sana katika vichaka vyetu, na wakati wa kiangazi yakichomwa yanachoma mpaka miti yote. Haya pia ni malighafi nzuri sana ya kutengenezea mkaa. Na kwa sababu hiyo wataalamu wetu tuwahimize waondokane na kutafuta ufanisi tu wa kutengeneza mkaa kutoka kwenye magogo, lakini pia watengeneze kwenye malighafi zingine. Lakini kwa upande wetu wa misitu, naona na wataalamu wangu wako hapa, na mkurugenzi mkuu wa misitu yuko hapa, na afisa mtendaji mkuu wa TFS yuko hapa. Na waomba sana mbadilishe ile government notice na zile tozo ambazo zinahusika katika kutoza utengenezaji wa mkaa, ili mkaa uwe ghali kabisa, usifae kabisa kwa matumizi ya nyumbani.